Mtazamaji wangu, leo hii nataka tuzungumzie matukio yote ambayo yalifanyika kuanzia mwili kufika uwanja wa JKIA, kusafirishwa hadi uga wa Kasarani hapa jijini Nairobi for the purpose of public viewing. Tayari kuna watu kadhaa wamepoteza maisha yao. Kulikuwa na hali ya purukushani, hali ya vurumai iliyotokea katika uga ule wa Kasarani, ambapo basi maafisa wa polisi iliwalazimu watumie vitoza machozi, wengine wakatumia live bullets, swala lililopelekea baadhi ya watu kupoteza maisha yao. Ni kisa ambacho hakipendezi, yani umati uliojitokeza katika uga ule wa JKIA ulikuwa ni mamilioni, maelfu ya vijana na watu kuonyesha kwamba Raila Odinga was more than a person who was being loved. Ni swala ambalo halijawahi kuzungumziwa. Sasa kabla nikuelezee matukio ambayo yalitokea leo hii, ningekuomba sana uchukue sekunde yako moja upige subscription katika chaneli hii, like and also share. Let's watch these videos alafu
Watu kadhaa wameripotiwa kufariki huku wengine wakiachwa na majeraha kufuatia vurumai lililozuka wakati wa shughuli ya kutazama mwili wa aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga katika uwanja wa Kasarani. Shughuli hii iligeuka kuwa fujo kwa muda baada ya umati wa Wakenya kujitokeza kwa shughuli hiyo. Maafisa wa polisi walizidiwa nguvu na wale waliofika na kulazimika kurusha vitoa machozi kutawanya wakazi kuingia maeneo yaliyolindwa. Ben Kirui anaarifu kuhusu yaliyojiri katika uwanja wa Kasarani.
Walifika uwanjani Kasarani kwa shughuli ya kuutazama mwili wa hayati Raila Amolo Odinga, ila kwa hali ya kusikitisha mno wakatoka uwanjani wakiwa maiti, wengine wakiwachwa na majeraha. Idadi ya watu ambao haijathibitishwa wakifariki kutokana na vurumai hilo lililoshuhudiwa muda mchache baada ya eneo la kuutazama mwili wa marehemu Raila Odinga kugeuzwa kuwa uwanja wa Kasarani kutoka majengo ya bunge. Umati uliofurika uwanjani ukidai kuona mwili wa Raila Odinga uliwazidi nguvu maafisa wa polisi ambao walilazimika kutumia vitoa machozi na kupiga risasi hewani. Matokeo yake yakawa ni vifo. Mipango na mikakati iliyowekwa kwa umati kuutazama mwili wa hayati Raila Amolo Odinga ikivurugika, na baada ya ngoja ngoja matumaini yakageuka vurumai.
Sijalala tangu jana, saizi bado tunaomboleza tu baba, lakini shida imekuwa hapa mingi. Makarao wanapiga raia, hata already washaua watu wawili, si mpaka dakika ya mwisho hadi 90 tuko na baba hadi 90 mpaka tumteremshe ngoma.
Anatarajia kuona baba, basi sasa hii fujo yote mazee, tumekaa hapa tangu tu tunangoja baba afike, si hatuwezi toka. Amejaribu mara kadhaa, amekuwa mara sita na tulijua mara ya saba bado atajaribu. So hatutoki hapa until tuone baba. Tear gas tumekula, but bado hatuwezi give up, tuko hapa hadi the last minute.
Kuja kuona baba, but unfortunately tujaona anything, tumepigwa tear gas, like tumekimbia, some people are dead. Umesikia like two people, three, so hatujui what's going on. Yeah, bado kuna riot, so tunataka tuambie progress kama anakuja ama hakuji.
Baadhi ya mili ilionekana ndani ya uwanja na nje katika magari ya polisi. Hatimaye baada ya vurugu kutulia, Wakenya wakapata fursa ya kutazama mwili wa marehemu Raila baada ya mchana kutwa ya kusubiri. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.
Kwanza kabisa maafisa wa polisi walitumia nguvu kupita kiasi kwa raia walio afika kwa the purpose of public viewing mwili wa Raila Odinga kumpa heshima ya mwisho. Alafu nasikia fununu kwamba the real body, yani walileta fake casket pale uwanja wa Kasarani ili watu wautazama, alafu wakaanza kuleta hali ya purukushani. Another issue ilitokea pale ambapo mbona maafisa wa polisi watumie nguvu kupita kiasi, kwa mfano kurushia the mourners vitoza machozi, Au mabomu yanayotoa machozi and also using live bullets. Imagine mtu alienda kulilia Raila Odinga alafu anatoka pale akiwa amefariki. Hadi hivi sasa tujui ni watu wangapi walipoteza maisha yao, wengine waliumia vibaya. Uliona jinsi magari ya serikali yalikuwa yanaendeshwa pale, yani gari lilikanyaga watu, so most of the individuals leo hii wameumia, wengine wameaga dunia. Yani unaenda kufariji mtu aliyekufa, ama unaenda kumlilia Raila Odinga alafu wewe bado hautoki hapo. Unatoka hapo ukiwa maiti. Ni huzuni kubwa sana and nimekuja kuunderstand mbona Raila Odinga alitaka mazishi yake basi yafanyike chini ya masaa 72, kwa sababu alikuwa anaelewa kupitia kifo chake wengi zaidi wangefariki. Sasa kufuatia issue hiyo, unaona kwamba nduguye Raila Odinga, Oburu Odinga, ametangaza kwamba mazishi ya Raila Odinga yatafanyika siku ya Sunday only few people will be allowed to attend. Kwa hiyo wameamua to make the ceremony to be private kama njia mojawapo ya kukinga madhara zaidi. Imagine this was Nairobi whereby yani watu hawapo wengi sana wanaompa support. What if now the body ikipelekwa kule Bondo ambapo basi ni ngome yake dhabiti? What do you expect? Mamilioni maelfu ya watu watajitokeza na huenda tukashuhudia visanga vingi zaidi. Kwa hiyo leo hii tunalaani vile vitendo vilivyotendeka katika uga wa Kasarani. Moja kwa moja Rais William Samoei Ruto yani anatupia tear gas hadi maiti Raila Odinga. So ni kitu ambacho mtazamaji wangu kimeweza kukemewa na haswa maafisa wa polisi waliorusha marisasi kiholela na kuwaua watu waliokuwa wamefika katika hafla ile. Mtazamaji wangu, bado shughuli inaendelea. Hapo nilikupa ratiba hapo asubuhi. Siku ya hapo kesho basi huenda Raila Odinga atakuwa sasa, watafanya misa nyumbani kwake Karen hapa jijini Nairobi, alafu siku ya Jumamosi atasafirishwa hadi nyumbani kwao Bondo. Tayari shughuli nzima ya kuandaa grave. Kumbuka Odinga alikuwa amesema azikwe the right hand side ya grave ya mamake. Kwa hiyo kuna wengine ambao wapo sasa hivi kule Bondo wanaendelea kufanya matayarisho kabambe ya kuchimba kaburi na kufikia hapo kesho litakuwa ready kabisa. Ndizo taarifa za hivi sasa, mtazamaji wangu, utakuwa na na matukio mengine zaidi. What is your comment concerning today? Already two people have been confirmed dead concerning the public viewing of Raila's body at Kasarani. Tayari viongozi kadhaa walihudhuria hafla ile ikiwemo Rais William Samoei Ruto, Kipchumba Murkomen, the former President Uhuru Kenyatta, Kalonzo Musyoka ashafika nchini. So ni watu wengi waliofika, na hii inaonyesha ishara kwamba Raila Odinga alikuwa ni mtu wa watu aliyekuwa anapendwa na kuenziwa. Tutakuwa na matukio mengine zaidi, usikane mbali. Hii ni RN Media, kituo nambari 1 kote nchini kwa masuala ya habari, elimu na hata burudani.